Habari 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 ndugu wadau, karibuni karibuni sana katika Instagram Live ya siku ya leo ambayo ni tarehe 10 na kwenu ni tarehe 13 siku ya Jumamosi. Mimi kwangu hapa bado ni siku ya Ijumaa, ni usiku tarehe 12 bado. Karibu karibu sana Brenda Magona, Omi DiCaprio, welcome. Yeah. Leo tutakuwa katika ile kuchezesha draw ya mshindi atakayejishindia bahati nasibu ya kwenda kupata one night at one of the hotel in Tanzania, but also kupata pamoja na dina katika hoteli husika atakayopata. Matilda, you are so much welcome. Lisa Pedro, karibu sana. Rehema, no, Remena, karibuni sana. Kwa hiyo tutakuwa tunasubiria watu taratibu. Tukuwa tunaongea mawili matatu kabla sijachezesha draw, na draw yenyewe itakuwa ni ya ukweli, haitakuwa na kizungumkuti kuweka matapeli hapa. Advocate mwenyewe, karibu sana. Dion, karibu sana. Naona kwako huko ni katari, nimeshakuwa ni midnight huko maeneo ya Maryland DC. Matilda anasema kwamba za asubuhi Watanganyika wenzangu huko. Yeah, kwetu hapa ni usiku. Najua advocate hapo Dion kwake ni saa, yuko East Coast, kwa hiyo kwake ni sasa hivi ni saa 6 usiku na dakika 32, mimi kwangu saa 5 na dakika 32, natumia masaa ya Central Time, yeye anatumia Eastern Time. Lisa Pedro anasema shukran. Kwa hiyo hapa yeah. Mtu mwenye swali kwanza kabla tujaanza kufanya draw, kuchezesha draw yenyewe, tutakuwepo, unaweza kuuliza swali lolote ile pale. Lakini vile vile I want to say thank you everyone ambaye ameweza kuwa mmoja wa watu ambao wamekuwa wananifuatilia either katika Instagram channel yangu hapa au kwenye Twitter, kwenye YouTube, kwenye channel zote za Kiingereza na Kiswahili. Kama huja subscribe YouTube channel zangu, nina channel mbili. Channel ya Kiswahili ambayo ni youtube.com/EBM Swahili, au ukienda kwenye YouTube kaandika EBM Swahili. Hiyo ni channel yangu mpya ambayo inakuwa nazungumza mambo ya Kiswahili kwa Kiswahili, kwa content nyingi ambazo zimekuwa zimeandaliwa kwa niaba ya Watanzania. Lakini ile ya Kiingereza kuna content ambayo ni specific kwa niaba ya Wamarekani au watu walioko Marekani, watu walioko Ulaya specific, lakini zile pale ni kwa niaba hii ya Kiswahili ni kwa niaba ya wote. Kwa YouTube ya Kiingereza ni youtube.com/EBM Swahili, au unaandika tu EBM, I mean EBM Scholars ni ya English, EBM Swahili ni ya Kiswahili. Advocate Dion anasema kwamba niko na kufuatilia kwa karibu sana hiyo lottery. It is already 12:34, yeah, kwako ni usiku sana. Remen Alan, kama unaweza kusema kitu kama cha namna hiyo. Tukiwa tunasubiri ongea kuhusu Robinhood na Game Shop kama it's okay. Ngoja. Advocate anasema kwamba yeah, you mean 12:34 AM. Kevin mwenyewe, mstaafu mwenyewe wa East Africa, karibu sana. Yeah. Bwana, sakata la Robinhood Game Shop nimelifuatilia lakini sio kiundani sana. Sitaki kulizungumzia kiundani afu nikapotosha. Yeah, kuna complication nyingi sana. Kulikuwa kuna projection kwamba hisa zake zitakuwa zitapungua. Kuna kizungumkuti, wa kawaida wana tabia ya kupunguza sijui bei, sijui kufanya madude gani ili ishuke. Watu wakaamua kukomaa wakaipandisha bei. Kwa kuna theories nyingi kwamba kati ya watu ambao ni masikini wameamua kupambana na Wall Street. Kwa hiyo bado kila mtu anategemea unaangalia katika engo gani, lakini it's really still kwamba ni controversial so far. Binafsi I wish nilikuwa nimenunua some of those one. Laura Darema unasema kwamba mi nauliza kuhusu DV 2022, bado nikatoa vikwazo gani ambavyo vitakuwepo mwanzo? Wengi tumeapply bila kujua kulikuwa na vikwazo. Kila kikwazo hakikuzuii kuapply.
Lazima ufahamu kwamba Tanzania kuwepo katika ile travel ban, travel ban ilikuwa haimzuii mtu kuapply. Una apply ila ukishinda sasa ndiyo kwamba kupata visa, hutopewa visa mpaka nchi yako ikitiliwa kwenye travel ban. Kwa mfano watu walio apply DV 2020, waliopata DV 2021 baada ya kushinda sasa Tanzania imeondolewa, wanapata. Ila kama Tanzania ingeendelea kwa kwenye travel ban hawatopata visa. Hakuna kikwazo chochote kile pale at the moment, ila ni kwamba lazima umetimiza masharti yote ambayo yanakufanya wewe uweze kuwa mshindi, ambacho ni kigezo cha elimu na kigezo cha work, au work experience. Uwe na elimu ya minimum of high school na kuendelea, au uwe na work experience ya 2 years and above in qualifying field mbalimbali ambazo umezungumzia katika level unayokuwa nayo. Matilda unasema kwamba mimi nauliza hii zawadi ya mshindi wa leo kwenda hoteli, kwa nini msimpatie mshindi pesa au mngetoa maamuzi mshindi mwenyewe achague kwenda au kupewa pesa? Ni kama vile green card lottery ni ya Marekani. Kwa condition kwamba lazima uje Marekani. Hawezi kupa green card afu sema kwamba lakini mimi sipendi kuja Marekani, mimi napenda sana Canada. Unfortunately Canada hawana nani. Tunaweza tuka negotiate kwamba tukaangalia inakuwaje. Tuangalie kwamba tunaweza tuka convert, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kaangalia kwamba bwana mimi sina mpango wa kwenda huko, lakini hii hela na shida nayo ya kuitumia katika mfano bado ningesema kwamba nilikuwa na mpango wa kununua kitu fulani. Kwa hiyo we'll just nita communicate na huyo mtu alafu tutaangalia how the details zitakavyokuwa inakuwaje, lakini in the beginning that was the original gift. Kwa kama mtu akitaka uwe converted katika njia ya hela tutaongea naye alafu tutafanya hiyo conversion tuone inakuwaje. Sijui tuanze hiyo nani sasa hivi. Sitaki kuwachosha sana watu. Sasa mimi nafanya uchaguzi wa huru na haki. Msije mkasema bwana nimefanya utaratibu wa kuchakachua. Mimi sio mchakachuaji wa hizi kura. Applicants to my surprise ni watu wachache, walikuwa watu 14. Kwa hiyo kuna watu 14 humu ndani. Kwa ili kuweza kufanya kitu kizuri nitachokifanya naweka hapa ili tuweze kwenda sambamba, ili kwamba isionekanike kwamba nafanya utapeli. Kwa naweka hivi, kwa nitazitoa hizi hapa afu nitaanza kusoma majina ya ambao wana participate, kwa sababu mtu anaweza kusema bwana, nakumbuka tuko chuo kikuu, unakuta kwamba mwalimu wa chuo anachukua kama anaweka maswali matatu, kumbe ni swali hilo moja amelirudia. Kwa nitakuwa nasoma majina ya watu ambao wameshiriki. Mtu wa kwanza ni Gerson Janga ambaye anatumia official Gerson, ambao ni huyu hapo. Kwa hiyo hapo, hiyo namba 1. Mtu wa pili Stella Oguma, hiyo hapo. Mtu wa tatu Jabiri Nathara. Kwa sitaki kuonyesha kwamba watu bwana, imekuwa ni mtu mmoja. Mtu wa nne anasema kwamba ni woman of principle ambao anatumia jina program katika nani, katika Instagram. Kwa hizi ngapi? 4 hizo. Watano Nalea Lamek au ndio Matilda 933. Hizo ngapi? 4, 5. Ya sita hii hapa. Sara Ruoga. Wa saba Mwangi SK. 8 official Gagankara whatever. Wa tisa Brenda Magoma. Wa 10 Misikesi. 11 Malaki Mashauri. 12 Margaret Mkama. 13 Upendo Kibona Pendondo. Na mwisho 14 Daniel anatumia Acheriakal whatever. Yeah. Ko ni Kwa hiyo umeona kwamba walio participate ni watu 14. Tuanzie kwanza hapo. Tusije kusema bwana huyu jamaa amechakachua. Kwa hiyo lengo kubwa nataka kuonesha kwamba kama inakumbuka tuko chuo kikuu Dar es Salaam, mwalimu anasema kwamba nakuja na maswali matano. Katika maswali matano au nitachagua swali moja au maswali mawili ya kufanya. Unakuta kwamba katika maswali matano yeye mwalimu anataka swali fulani mlifanye, kwa hiyo swali anarudia mara nyingi. Kwa hiyo sitaki ule wizi wa namna ile pale. Sasa kutokana na kitu cha namna hiyo hapo ninachokifanya, nitafumba macho, alafu nitachanganya, alafu nichague. Kwa sababu nikisema nichague tu hivi juu, nitasema bwana mtu wa juu amepata kuliko mtu mwingine. Kwa ninachokifanya nitafumba macho au kwanza nitachanganya katika mazingira namna hii hapa, alafu nafumba macho, alafu nitachagua. Ili sije kasema bwana mimi nimempendelea mtu fulani au imekuwaje. Mpaka hapo tupo sawa jamani? Si ndio hivi jamani? Mpaka hapo tunaendelea vizuri. Haya, nafumba macho sioni. Au sijui nivae maski. Ngoja nivae maski kichwani, usoni, jamani, msiseme kama naona. Haya, ngoja nifunge kwa nani maski hiyo hapo. Msije mkasema bwana naona ni nyeusi hii hapa. Haya. Huyu hapa nimechagua, sijajua ni nani. Haya. Msije mkasema nimebadilisha. Stella Oguma ndio mshindi huyo. Uchaguzi umekwenda huru na haki. Kwa hiyo ndio mshindi wa leo huyu hapo. Kwa kila kitu kimeenda katika yeah. Kwa mshindi ni huyu hapo Stella Oguma. Sijajua kama yuko live hapa, kama yuko live nitafanya utaratibu wa kuwasiliana naye. Najua account yake na yeye anatumia jina Stella Oguma na YouTube, ana YouTube na yeye anatumia Stella Oguma hiyo hiyo. Kwa hiyo huyu ndio mshindi. Kama yupo live anaweza kanijaribu kuona hapo katika mazingira. Kila mtu aliyo participate nilimtumia message kwamba saa 2:30 nitakuwa hapa, lakini watu wengine hawakuwa live. Kwa samanini kama mtu hayuko live katika mazingira namna hiyo hapo. Haya, huyu ndio mshindi wa leo. Nashukuru kwanza sana kwa watu kushiriki mpaka kufikia hatua hii hapa. Mungu azidi kuwabariki kwa hilo hapo. Kwa hiyo nitafanya utaratibu wa kuwasiliana na Stella katika hiyo hapo. Hata kama mtu hujashinda, ni kwamba lengo kubwa lilikuwa sio kwamba ni kwamba ilikuwa ni lengo kubwa ni kwamba lengo kubwa ni zawadi. Lengo kubwa ni kwamba tu wote kushirikiana katika mazingira ya kukuza chaneli yangu, lakini vile vile katika kushare information za hapa na pale, tuendelee kitu kama cha namna hiyo hapo. Nina mpango wa kuandaa hii itakuwa kwa wanafunzi wa vyuo, bado sijajua nitaifanya lini. Nitakachokifanya na mpango wa kuandaa shindano, sijui niseme ni shindano, kwamba namlipia mwanafunzi mmoja wa chuo kikuu ada. Kwa kwamba itakuwa ni semester, kwa mfano tuseme kwamba semester inaanza, kwamba tamlipia ada ya semester au kama ni hela chakula cha semester nzima. Kwa hiyo tutapiga mahesabu ya mtu ni kiasi gani, tukijua ile cost kawaida ni kiasi gani. Kwa hiyo itakuwa kuna condition nitakuja kuziweka ili apatikanike mshindi wa kuweza wa namna hiyo itakuwa namna gani, katika kusema kwamba unamlipia mtu labda ada au unamlipia mtu cost of accommodation and food. Najua maisha ya chuo ni maisha magumu sana. Majibu ya lottery wale waliocheza mwaka jana, nimeshamaliza hiyo hapo kuhusiana na mshindi kwanza. Mshindi ameshapatikanika ni Stella Oguma, ndio mshindi huyo hapo. Kwa kama nikishamaliza hiyo hapo, ndio tuanze.